So mi sisemangi ati cheating women ni wabaya, but behaviors of a woman ndo zinafanya kidogo huyo mwanaume akae na huyu dem. For example, dem kwa kitanda is a beast, eh? Ukiaipata dem yako kwa kitanda ni beast, please forgive that one for cheating. So let's go into the conversation.
Ushaigongewa?
Yeah, ashani cheat huyo.
So huyu jamaa ameulizwa ushaigongewa? Hmm. Kuna kitu iligongwa mahali na si mayai na si mlango, but hebu tuone nini hiyo iligongwa.
Ashani cheat. Sema mimi si mrahisi kuacha mwanamke ambaye amenicheat.
Eh.
Ya kwa sababu nikawa ni
Ukiona mtu anakuuliza kwa public that dem yako ashai cheat, then confidently wewe unamwambia alicheat but siwezi muacha. Kuna two reasons why hatuwezi wacha a cheating wife. Reason number one, she's a beast kwa bed. Yani kwa bed huyu dem anakuanga beast, hata akimoan unatamani tu like this one siwezi muacha. Reason number two, dem ni mclean, ni msafi. Nitaelezea up to reason number three, but before hapo, dem ni msafi, ni mclean, anajua kuosha kuma vizuri, ndo maana watu wengi hawezi muacha hata kama ana cheat. So reason number three, she's good at cooking. Yeah, this one, huyu anajua kupika vizuri chakula, then chakula yake ni tamu, ndo maana huyu jamaa hata huyu dem akimcheat hawezi muacha. Do you want me to continue? Yeah, I'll continue, but let's go to the video.
Mistake. Huenda ikawa labda kuna siku nimemkosea, but kuna part fulani unavunja.
This guy is right. Anasema maybe it was a mistake. You see, wanawake wakicheat wanacheat juu ya mistake fulani ambayo kidogo wewe ulifanya mahali bila we kujua, but ukiona ana cheat mbele yako, that's not a mistake, that's a red flag, a walking red flag. But let's continue with this one.
Uaminifu kwa mtu. So one thing I believe ni kwamba kwenye maisha hata mtu akikufanyia kosa gani, kama kuna uwezekano wa kumsamehe, we just forgive her. Umeona? Yeah, sababu hata wewe kuna siku utakuja.
Speaking of forgiveness and cheating, you see, mi naweza kusamea like today, but ukirudia hiyo kosa tomorrow and tomorrow and tomorrow, ina make me feel like a fool. So hata Dax alisema fool me once, but fool me twice, now looking like a fool. So mimi hapa hivi naweza forgive cheating in this reaction, but in real life, no way I'm doing that. But let's finish the video. Let's finish the video.
Yeah, sababu hata wewe kuna siku utakuja ukosee mtu. Ukosee mtu.
Ashai kucheat? Ukamsamea?
Ashai ni cheat nikamsamehe.
Hizo ashai kucheat. Let's see the reaction. You see, hata dem mwenyewe, that body language ya macho, macho ya dem ina talk a lot. As in, inaongea mambo mengi sana. Inaongea mambo mengi sana. So, hebu tusikie kwanza.
Ni cheat nikamsamehe.
Ushaigongewa?
Ai.
Yeah. Vile tu nimekwambia, don't forgive a cheating wife. But in mannerless, kama ako good in bed, kama ako whatever, you can forgive her na maisha iendelee.